Sasa nianzie vipi?
Anzia popote tu. Anzia mwisho.
Anzia, anzia, tunakusikiza baba.
Maana baba mdogo anataka kuchukua ubaya ubwela wa huku, ubaya ubwela anataka kupeleka huku sasa kwenye wewe uogope.
Ehe.
Nyamuogopi
Ah, bwana.
Mbona kufungua goli mapema bana ndugu yangu.
kwamba ubaya ubwela anaotoa huku
Kijana wako bwana, kijana wako.
Kijana wangu yule.
Kijana wako sasa hivi yupo kwenye usimamizi.
Ndio.
Yupo kwenye usimamizi, yupo kwenye wakala mkubwa tu.
Ndio, sawa.
Wakala ambaye ana misimamo na ana misingi.
Ndio.
Kijana wako klabu yake imemuita kwa lengo la kumpa mkataba mpya wa miaka hiyo mitatu.
Ndio. Mitatu, ehe.
Lakini klabu imebana, sisi tutakupa milioni 200 na mshahara shilingi milioni 7 kwa miaka hiyo mitatu.
Ndio. Mitatu.
Kijana wako bwana amegoma.
Ehe.
Amegoma.
Amegoma kama magoma.
Amegoma kama magoma. Sema bwana yeye anataka milioni 300 kwa maana kwamba kila mwaka milioni 100 alafu na mshahara wa shilingi milioni 10.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa klabu ukiangalia ilipotoka nayo, maana kuna wakati ulipotoka nayo na kuna wakati ilipokutoa, vitu vitu tofauti
Toa. Ulipotoka nayo,
na ilipokutoa. Sasa yeye hakutoka nayo, ilipomtoa mambo tofauti hapo.
yeye ilipomtoa. Ehe.
Bana, sisi tumekutoa wewe.
Wewe si tumekutoa wewe.
Wewe ulikuwa ueleweki wewe. Ulikata mpaka tamaa ya maisha. Ukawa usharifa vizuri.
Ah, ukawa unaendesha bodari.
Kitenge unafungua boda, alali kodi wala kitenge.
Ulikuwa barabarani bodari. Sasa tukakuchukua kutoka bodari.
Leo hii tunaanza na wewe kama kijana wetu.
Ndio.
Tunakupa 7 milioni 200 kwa miaka mitatu.
Milio. Ehe.
Watu tena niliu, watu tena niliu, uzabizabina.
Unataka kutuletea ubaya bwana? Unataka kutuletea ubaya?
Wewe ndio ubaya.
Kama unataka kutuletea ubaya basi nenda kwenye ubwela.
Ndio ubaya. Mimi sasa hofu yangu kitu kimoja. Kwa sababu ishakuwa ni jambo kama la kutaka kususa.
Ndio.
Yaani kama viongozi kutaka ile kwamba
basi
ile tutamuonesha, unajua ile.
Ndio.
Sasa hofu yangu labda awe ana ofa nyingi kutoka sehemu zingine.
ana plan B.
Ndio.
Kama ana plan B. Kama ana plan B kwa jinsi walipomtoa huyu kijana. Na huu ndo mkataba wake wa kwanza kuingia wa kiprofessional, maana yake nasema wa kwanza huu.
Ndio.
Mimi namshauri aokote hii 200.
Aanzie hiyo kwanza.
Okota.
Aokote na achukue hiyo 7 milioni kwa mwezi. Ila asisahau kipengele cha endapo atafanya vizuri kuwepo na maboresho. Hicho kipengele asikisahau.
Hicho kisahau.
Mzigo.
Hicho asikisahau.
Hicho kisahau.
Na uzuri mwalimu ni kipenzi chake.
Ah, ndio tunaona.
Sababu watu walikuwa wanapanga listi zao walikuwa wakumbuka wamweki.
Lakini mwalimu?
Lakini mnashuhudia.
Mwalimu?
Toka waende kule nani Bondeni hoteli mpaka sasa hivi umeona shughuli yake.
Ndio. Ndio.
Kaanza mechi zote.
Toka waende wapi? Bondeni hoteli.
Na kachangamka.
Na kachangamka. Ushafahamu vizuri hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu tu kijana achukue na yeye mtu mzima Maulidi, unajua mshauri kijana wako mwambie achukue hivyo vitu Sababu la sivyo
Mimi nitaongea naye kwa sababu mimi kwa sababu nampokea kesho, nampokea kesho, kesho si kikosi kinaingia. Nampokea usiku mwingi na wakala wake pia ananisikia kule ambako walipomtoa, maana yake kule walipomtoa kwenye bodari kule, afikirie kwamba
mshauri. Hata wakala yake pia kanatusikia yani. Sana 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 sana. Sahihi sahihi.
Na wakala ajue kuna umri wa uwanjani na kuna umri wa uhalisia.
Oh, halisia.
Walisia.
Mimi hofu yangu tu yani hii mpaka ifike 7 kwa mwezi unaweza?
We.
Hii bodari.
Haya. 200 kwa miaka mitatu unaweza hii?
We.
Bodari unazungumza.
Kwa sababu ni tenge basi bwana.
Bodari bwana, unajua bodari wewe?
Sports Arena.